Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Kutoka Umoja wa Mataifa hii leo, balozi wa mazingira wa UNICEF nchini Tanzania akishiriki mkutano wa UNGA 78 hapa New York, Marekani, anatueleza ubunifu wake wa nishati mbadala.
Nyumbani kwetu bibi yangu anafuga ng'ombe. Kwa hiyo hapo ndo nikawa najiuliza hivi kinyesi cha ng'ombe kikikauka unaona kabisa kinaweza ya kinavunjika vunjika.
Kuvunjika vunjika.
Kwa hiyo nikasema ngoja nijaribu.
Na leo katika kujifunza Kiswahili utasikia maana ya methali mshale mzuri haukai ziakani. Karibu. Ni Alhamisi ya tarehe 21 ya mwezi Septemba mwaka 2023, siku ya amani duniani. Nami ni Lea Mushi ninakukaribisha kwa moyo mkunjufu, lakini kwanza fursa ni yake Arnold Kayanda.
Habari kwa ufupi. Leo ni siku ya tatu ya mjadala mkuu wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa UNGA 78, ambapo wakuu wa nchi na serikali wanaendelea kutoa hotuba zao kutathmini changamoto na hatua zilizopigwa katika utekelezaji wa ajenda za Umoja wa Mataifa. Na miongoni watakaopanda katika mimbari leo kutoka Afrika ni Rais wa Kenya, Burundi, Sudani Kusini, Zimbabwe, Malawi, Sudani na makamu wa rais wa Uganda na Tanzania. Kandoni mwa mjadala mkuu wa UNGA 78 kuna mikutano mingine muhimu inayofanyika, mathalani mkutano wa ngazi ya juu kuhusu huduma za afya kwa wote ulioandaliwa na shirika la Umoja wa Mataifa la afya ulimwenguni WHO, ukiwa umewaleta pamoja wadau mbalimbali. Leo mjadala huo unajikita na mada kubwa mbili. Mosi, mbinu ya huduma ya afya ya msingi ni ipi na kwa nini ina umuhimu, na pili, kuoanisha uwekezaji kwa ajili ya afya na ustawi katika ulimwengu wa baada ya COVID-19. Mkutano huo tayari umepitisha azimio la kisiasa la kuchukua hatua ambalo liliafikiwa kwa pamoja bila kupingwa kwenye majadiliano ya kimataifa yaliyofanyika mapema mwaka huu. Pia kuna mkutano mwingine wa ngazi ya mawaziri wa maandalizi ambao unatoa fursa kwa mawaziri kueleza maono na vipaumbele vyao kwa ajili ya mkutano wa kilele wa wakati ujao na kueleza matarajio yao ya matokeo yenye mwelekeo wa vitendo yanayoweza kupatikana wakati wakuu wa nchi na serikali watakapokutana kwenye mkutano wa kilele mwaka 2024.
I call to order the preparatory ministerial meeting of the Summit of the Future.
Na leo ni siku ya kimataifa ya amani inayoadhimishwa kila mwaka tarehe 21 Septemba. Na mwaka huu siku hii inaadhimishwa dunia ikiwa imegubikwa na majanga mbalimbali. Kwa mujibu wa ujumbe wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres wa siku hii, kuanzia moto wa nyika, mafuriko, vita, kutoaminiana, umaskini, ukiukwaji wa haki za binadamu na pengo la usawa. Ameikumbusha dunia kwamba
That peace is not automatic. Peace is the result of action.
amani haiji moja kwa moja, ni lazima hatua zichukuliwe kusongesha malengo ya maendeleo endelevu na kutomwacha yeyote nyuma, lakini pia hatua zichukuliwe kumaliza vita na mizozo ambacho ni chanzo kikubwa cha uvunjifu wa amani.
Action to accelerate progress towards the Sustainable Development Goals and ensure that no one is left behind. Action to end the war on our planet and its natural gifts. Action to uphold and protect.
Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukran sana Arnold Kayanda kwa kutuletea habari kwa ufupi. Dr. Josephat Gitonga kutoka nchini Kenya atafafanua maana ya methali mshale mzuri haukai ziakani hapo baadaye. Tafadhali usibanduke.
Makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York, Marekani yaikaribisha dunia Septemba 19 hadi 26.
Ndiyo, ni wakuu wa nchi na serikali na wawakilishi wa nchi 193 wanachama wa Umoja wa Mataifa.
Wanakutana katika Baraza Kuu, mkutano wa 78 au UNGA 78.
Mada kuu: tabia nchi, afya kwa wote, kifua kikuu, kujilinda na magonjwa ya mlipuko.
Na zaidi ya yote, maandalizi ya mkutano wa zama zijazo.
Je, kiongozi wako ana lipi la kuuambia ulimwengu?
Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kupitia news.un.org/sw inakuletea mbashara hotuba zote kwenye UNGA 78 kupitia chaneli yetu ya YouTube, lakini vile vile huko kwenye X na pia kwenye app yetu mpya. Usisahau kurambaza kupitia habari za UN.
Ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Lea Mushi, tunasonga mbele na sasa ni mada kwa kina. Wiki hii hapa katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa kunafanyika mkutano wa tathmini wa malengo ya maendeleo endelevu SDG, kuona wapi nchi wanachama, makampuni, watu binafsi wamefikia katika kusongesha maendeleo hayo ambayo yanafikia kikomo mwaka 2030.
Vijana nao walikuwa na siku zao mbili kueleza wanafanya nini kule waliko, wanataka nini kifanyike na ili kusongesha malengo hayo, likiwemo namba 13 la tabia nchi. Miongoni mwa vijana walioshiriki ni Madina Jubilat Kimaro, balozi wa mazingira wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto duniani UNICEF nchini Tanzania. Mwenzangu Flora Nducha wa idhaa hii ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa alizungumza naye kufahamu masuala kadhaa, ikiwemo nini anafanya kuhakikisha mazingira yanasalia salama.
Kama kijana anayefanya uchechemuzi katika mazingira, nashirikiana na mashirika mbalimbali kwenye jamii yangu ikiwemo yale ya local, ambapo tunafanya program katika mashule kwa ajili ya kufundisha watoto na vijana kuhusu mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu tunasema kwamba watoto na vijana ndo wako mbele zaidi katika kuathirika na madhara ya mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo tunaenda katika mashule na kupanda miti nao na pia kuelekeza ni kitu gani inabidi wafahamu. Lakini pia najihusisha katika kuhakikisha kwamba wanawake na wasichana haki zao zinapatikana, na hapa ni katika kujihusisha kwenye kubadilisha sheria za mazingira tuhakikishe kwamba zinafanyiwa kazi, lakini pia kuwainua wanawake katika jamii kwa kuweza kufanya urejeleshaji wa plastiki kwenda kwenye kitu ambacho kina manufaa zaidi. Kwa mfano kurejelesha plastiki kwenda kuwa matofali.
Na huo ni mmoja ya mradi unaofanya ama una miradi mingine ambayo pia unaifanya ambayo inasaidia katika kulinda mazingira na pengine kuwasaidia wanawake na wasichana kama unavyosema?
Hiyo ni miradi ambayo ninashirikiana na mashirika mengine, lakini mimi binafsi na mradi wangu ambao ni kutengeneza mkaa mbadala ambao ni kwa kutumia kinyesi cha ng'ombe, kwa sababu tunajua kwamba watu wengi katika nchi za Afrika tunategemea mkaa kwa ajili ya matumizi yetu ya kila siku kama kupika, kwa ajili ya kupata joto. Kwa hiyo na tunajua kwamba kukata miti na kutengeneza mkaa kunasababisha kwa kiasi kikubwa ongezeko la joto kwa sababu ya emissions ambazo zina release hewa chafu ambayo inatoka kwenye mkaa.
Ile hewa chafuzi ambayo inatoka kwenye mkaa,
Kwa hiyo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mazingira yetu yanakuwa safi na salama, nimeweza kuja na huo mkaa mbadala ambao bado ni kitu cha kuendelea, kwa sababu ninahitaji resources, nahitaji vifaa, nahitaji vifaa kwa ajili ya kuweza kuchukua hii project na kuipeleka mbele zaidi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaweza kuzalisha mkaa huu mbadala kwa kiasi kikubwa ili tuweze kuifikisha katika jamii zetu.
rasilimali, vifaa. Aha. Huu mradi wako unaufanya katika sehemu gani Tanzania, na pengine unashirikisha watu wangapi au unafanya peke yako?
Kwa hiyo mradi nimeuanzia kufanyia nyumbani, ambapo nyumbani kwetu tunatumia huu mkaa mbadala na unafanya kazi. Kwa hiyo ni mradi ambao mimi ningependa zaidi nikipata nafasi ya kuhakikisha kwamba ninaweza kuzalisha kwa wingi kwa ajili ya kwenda katika jamii na kuelekeza namna ya kuutumia, tukatengeneza pamoja, licha ya kuwa kwamba ni project yangu mimi, lakini watu wengine wanaweza wakatengeneza na wakaweza kupata fedha kutokana na huo mkaa mbadala, kwa sababu watatengeneza na watauza, lakini pia wataweza kuhakikisha kwamba mazingira yako salama, kwa sababu wataacha kutumia mkaa.
Aha. Mtu atajiuliza anatengeneza mkaa kutumia kinyesi cha ng'ombe, unafanyaje? Na pengine hichi kinyesi unakitoa wapi? Unafuga mwenyewe ng'ombe ama unaenda mazizini kutafuta ama inakuwaje?
Nyumbani kwetu bibi yangu anafuga ng'ombe. Kwa hiyo hapo ndo nikawa najiuliza hivi kile kinyesi cha ng'ombe kikikauka unaona kabisa kinaweza
Kuvunjika vunjika.
kinavunjika vunjika. Kwa hiyo nikasema ngoja nijaribu. Kwa hiyo nachukua kile kinyesi, lazima uvae gloves ili kuhakikisha kwamba huchafui. Alafu natengeneza katika shape ya kimpira, kwa sababu kama tunavyojua mkaa unakuwa kwenye blocks. Kwa hiyo natengeneza shape ya mpira ili iwe rahisi kuweka katika majiko yetu, kuhakikisha kwamba moto unaweza ukapita na ukaweza kuwaka.
Kwa hiyo huchanganyi na kitu chochote.
Hapana, ila ninatarajia Wakati nikirudi nyumbani niweze kuchanganya na miwa, kwa sababu miwa nayo ikikauka inaweza ikaungua vizuri, Ya maganda ya miwa ambayo ishatumika kwa ajili ya juisi, sasa ile inayobaki nichanganye, alafu niendelee.
Maganda ya miwa.
Sasa ndo hapo ambapo nahitaji vifaa, kwa sababu lazima, yani unajua kutengeneza vimpira vingi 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 inakuwa ni kazi, alafu pia nahitaji vifaa ambapo tunaweza tukavikausha, kwa sababu kama tunavyojua hali ya hewa haitabiriki, leo ni jua, kesho ni mvua. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kujua kama mkaa wako ndani umekauka vizuri mpaka upasue uangalie, lakini kwa kuwa na vifaa ambavyo vinaweza vikachanganya, vikaweka katika shape, vikakausha, baadaye tukawa tu tunapaki na kwenda kuishikisha kwa jamii yetu.
Aha. Kwa sababu kinyesi cha ng'ombe unajua kinatoa kama moshi, na huo moshi hewa ya methane ambayo wana mazingira wanaona pia inachangia katika kuchafua mazingira. Umeweza kuzungumza labda na wataalamu, wadau wa mazingira kuona jinsi gani pengine wataweza kupunguza hiyo methane, wakaweza kufanya sasa huo mkaa unaotengeneza ukawa kweli ni mkaa ambao hauna athari zozote kwa mazingira.
Kwa kutumia mtandao nafanya research ili kujua ni kwa namna gani huu mkaa naweza nikahakikisha kwamba hautakuwa una madhara katika mazingira. Na ndo maana nimeweza kuiongelea hii project katika sehemu mbalimbali ambapo nimepata nafasi ya kuzungumza, ili kwa yule yeyote ambao anaona kwa namna gani anaweza kanisaidia kuweza kuhakikisha kwamba hii project tunaweza tukaongeza kitu gani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunafanya uzalishaji mzuri na ambao tuna mazingira hayataharibika.
Asante sana, nakutakia kila la heri, eh?
Asante.
Asante.
Heko Madina, balozi wa UNICEF nchini Tanzania, kwa ubunifu huo, na shukran sana Flora Nducha kwa mada hii kwa kina. Na sasa ni wasaa kujifunza Kiswahili. Mchambuzi wetu Dr. Josephat Gitonga kutoka nchini Kenya, ambaye ni mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Nairobi kwenye kitivo cha tafsiri na ukalimani, anatutafsiria methali isemayo mshale mzuri haukai ziakani.
Mshale mzuri haukai ziakani. Mshale hutumika mawindoni ambapo mwindaji huutumia kuwinda windo lake. Ili kuwa na mafanikio ya hali ya juu, lazima msasi autumie mshale ambao ni mzuri na ulio na makali ya kunata windo analoliwinda. Mshale mzuri hulenga barabara windo na ukinata haulegei, na hivyo basi kuua windo hilo papo hapo. Mwindaji hawezi kubahatisha kwa kutumia mshale mbaya, akijua vyema kabisa kuwa sharti apate windo lake, na jinsi ya kulipata ni kuutumia mshale bora zaidi, hata ikiwa ana mishale mingapi katika ziaka yake. Kwa hivyo mshale mzuri hauwezi kukaa ziakani iwapo mwindaji anatarajia mafanikio mema. Vivyo hivyo, kitu kizuri hakikai, kinatumika haraka iwezekanavyo kwa ajili ya faida zake. Tutende wema, twende zetu, kwa maana chema hakikai na hakina maisha. Asanteni.
Ama hakika mshale mzuri haukai ziakani. Shukran sana Dr. Gitonga kwa elimu hiyo. Basi nami kufikia hapa sina la ziada. Tukutane tena wiki ijayo Jumanne kwa mada nyingine kwa kina. Kumbuka unaweza kuendelea kutazama mubashara hotuba za viongozi mbalimbali ambao wanashiriki kwenye mjadala mkuu wa UNGA 78 kupitia wavuti wetu ambao ni news.un.org, hali kadhalika kwenye app yetu ya habari za UN ambayo unaweza kuipakua kwenye Play Store na App Store. Habari hii ambayo unaitazama kwa sasa unaweza pia kuitazama tena kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na uko Twitter ama X @HabariZaUN. Mimi ni Lea Mushi, na kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea jarida hili na kutakia amani na kwa heri kutoka New York, Marekani.